Karibu.
Asante sana.
Kwanza tukufahamu kwa majina.
Okay.
Najua pengine tutakuwa tunakurudisha nyuma eh?
Okay.
Lakini si kwa ajili yetu na si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watoto wengine. Naamini wewe ni baba na utaendelea kuwa baba hivyo, na naamini ukatili upo, wanaofanya ukatili pia hawajafa wote, kwa ajili ya kizazi hiki na kijacho. Ndio maana tunazungumza hii ili kama kuna mtu anaweza kuokoa, pengine tujifunze pia kupitia hili. Ndo lengo letu haswa, kwa nini tunazungumza. Tukufahamu kwa majina yako kidogo na historia na familia yako mpaka kumpata yule binti.
Okay.
Karibu.
Okay. Kwa majina naitwa Hashim Kitumbi, ni mkazi wa Goba, Mtambani kwa Wazi. Anajishughulisha na masuala ya ufundi, mimi ni fundi carpenter. Tukirudi nyuma kidogo kuhusu binti, ndugu mtangazaji, binti tulimpata katika mazingira ya mke wangu alikuwa na connection na rafiki yake pale Goba Center, kwa sababu anajishughulisha na masuala ya ushonaji, akawa na rafiki yake wa kiume ambaye anajishughulisha na kupaka rangi kucha. Kwa hiyo alivyotengeneza ile connection na yule rafiki yake, akamwambia sasa hivi nahitaji dada nyumbani ili anisaidie majukumu, kwa sababu majukumu yamekuwa mengi sana. Akamwambia okay, sawa, ni jambo zuri pia, lakini mimi na mdogo wangu yupo hapa mjini, alikuwa sehemu anafanya kazi ameshindwa. Ni mdogo wangu kabisa, kwa hiyo mnaweza mkawa naye, na kwa sababu na nyinyi najuana na nyie, ni vyema mkawa naye, hata likitokea ile la kibinadamu tunaweza tukajulishana, au kama kuna changamoto yote tunajulishana. Basi kwa kama unavyojua tena utamaduni wetu wa Tanzania, mkishajuana, hata kama mmejuana hapa mjini na mtu anakuambia labda na ndugu yake, kiubinadamu unampokea bila kujali kwamba ni mtu aina gani na nini.
Unaona kama ndugu.
Hivyo vitu unakuwa ni huaga yani hatuvifuatilii sana. Umeona? Kwa hiyo basi tukampata katika mazingira hayo, tukaongea naye yule binti, mke wangu akaongea naye, tukakubaliana naye namna ya kufanya kazi, akakubali, tukaishi naye. Na alikuwa na tabia nzuri tu, wala hajawahi kuonyesha ni tofauti, yani tabia ovu yoyote ile. Alikuwa anamkea mtoto vizuri, alikuwa anampenda sana, na mtoto naye alikuwa anampenda sana dada yake. Kwa hiyo tukaishi naye hivyo tu kwa upendo ambaye hata sisi wazazi au mabosi wake binti hatukuwahi kufikiria kwamba huyu dada anaweza akaja kufanya kitu kibaya.